Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Habari za asubuhi Jumanne leo. Hey, nawapenda sana jamani. Sasa watu wananiuliza kuhusiana na kutandika magazeti, na mimi maswali ninayopewa, yale maswali ndio nakuja kuyaleta hapa kama mada ili na wengine waweze kufaidika, kwa sababu mtu akiniuliza swali alafu nikamjibu yeye tu, maana yake mwingine tena atakuja atarudia atauliza. Lakini nikileta hapa wawili watatu wataambulia hapa. Kwa hiyo nitakuwa nimepunguza rate ya idadi ya watu kuuliza. So kuhusiana na magazeti, anasema yeye amejenga banda lake na ametandika wavu. Ametandika wavu, yani kama ile ya kwangu ile. Ametandika wavu na ndo ameagiza vifaranga. Na kwa sababu ametandika wavu, je, kuna umuhimu wa yeye kuweka magazeti? Me I don't know. Me I don't know kama kuna umuhimu au hakuna umuhimu. Isipokuwa mimi nimesema kwamba wale vifaranga wanapotoka tu kwenye yai, nyayo zao zinakuwa laini sana, laini sana. Kukanyaga zile mesh, kukanyaga zile chicken wire, wanachanwa hivi, wanachanwa hivi kwenye zile nyayo. Na ndio utaona baadaye kifaranga hata kikifika wiki mbili, kikifika mwezi, unaona kimejaa mguu, kinachipia, hakiwezi kutembea vizuri. Ni kwa sababu ya zile waya. Sasa kama unataka kuweka kwenye banda la waya vifaranga vile vya siku moja, unapokelea kwenye lile banda, what you have to do, ushauri tu, lakini ushauri, mimi sijaifanya hivyo kwa sababu mimi nina vyumba vingi, mimi nafugia nyumbani kwangu, unanielewa? I have a big, a big, a big land. So nina vyumba vingi. Kwa hiyo mimi vifaranga nafugia kwenye floor, vikisha kuwa miezi miwili na hamishia kwenye banda la juu la wavu, kwa sababu najua kule sasa wanaweza waka-afford kumove zile nyavu, kwa sababu hata wao kuku wakubwa zile nyavu zikifanikiwa kumchoma tu mmoja anaota tende kwenye ule mguu. Kwa hiyo tayari unakuwa na mgonjwa hapo. Sio kama mnanielewa, mnanisikia? Sasa vipi tukizungumzia kuhusu vifaranga, wao watakuwa salama kwenye hizo nyayo? Sio rahisi, sio rahisi hivyo. Na ndio maana nikashauri unafugia chini at least mwezi, kama ni Sasso, Broiler, wale kuku wa long safari wale, unafugia hapo chini at least wafike mwezi. Wakishafika ule mwezi then unawahamishia kwenye banda la juu. Lakini kama hauna nafasi, una hilo banda tu, ili waokoe na hizo nyayo wasiumizwe, maybe nashauri tu. Ukishatandika, umeshapiga bandalingi yako, umetandika wire mesh. Mimi nafahamu hivyo. Unapiga bandalingi yako, yani unapiga zile mbao kwenye zile nguzo, alafu unapiga wire mesh. Wire mesh zile tunazotumia kwenye madirisha, kwenye nini nini zile, unapiga zile zina vimba vikubwa vikubwa hivi, unapiga zile, alafu juu ya zile ndo unaweka chicken wire ambayo ina tu draft tudogo tudogo, tuvimba tudogo tudogo, ambapo watu wanaamini kwamba chickens, our chicks wanaweza wakasurvive. Ni kweli wana survive, lakini vile vidogo vinaweza vikajeruhiwa. So kwa sababu pale juu umetandika ile chicken wire. Sasa zile chicken wire zimegawanyika jamani. Kuna zile chicken wire zina alama ya karata ya kisu. Alama ya karata, mnazijua karata? Kuna alama fulani ya kisu imeandikwa hivi. Pembe tatu, sijui trapezia ile, sijui hivi hivi. Na ni waya. Zile ni mbaya, zinashika kutu haraka sana. Na zikishika kutu mnajua madhara ya kuku, sio kwa binadamu tu, mpaka kwa mifugo. Zile ni mbaya sana, hazifai. Kuna chicken wire zimefika ni waya lakini ziko kama plastiki fulani hivi. Nyingine zimepakwa rangi kabisa, hazichakai hizo rangi. Ni waya lakini zimepakwa rangi, hazichakai, kiasi kwamba hakuna uwezekano wa huo waya kupata kutu. Kuna vidraft vidogo vidogo, sio alama ile ya kisu. Kuna vidraft vidogo vidogo. Kwa hiyo chukua ule waya, tandika pale juu. Ukitandika pale juu, weka magazeti. Weka magazeti. Watakuwa wanajisaidia hapo kwenye magazeti nini, atakuwa anachakaa of course na ule waya, lakini at least siku 3-4 itakuwa imewasaidia. Then nyayo zao zitakuja kukomaa. Yaani wakishafika wiki nyayo zao zimekomaa kabisa. Kwa hiyo siku 3-4 zile inakuwa umemsaidia sana huyo kifaranga asipate na haya madhara, lakini inakuwa imekusaidia wewe usiwe na stress. Hakuna kitu kinaumiza kama kuku kumuona anatembea pale anachipia, au kuingia bandani unakuta kuku mgonjwa amekaa chini hivi. Kuingia bandani unakuta kuku jicho limevimba hivi, unakosa amani kabisa. Yaani unapata stress. You understand? That is money. Don't forget that. Hiyo ni pesa. Kwa hiyo unategemea kuku wako aingie awe salama Na umtoe salama, umuingize sokoni akupe pesa. You understand? So ukiona umeingia bandani unakuta kuku yuko hivi, kuku yuko hivi, ni stress kwa sababu tayari inabidi akili yako ianze kufanya kazi. Ni wahamishe hao wadhaifu niwaweke huku, na hauna nafasi nyingine, sasa unawaweka wapi? Unaona vitu kama hivyo, ili kuepuka. Kuna mambo yale ambayo yanaepukika kabisa. So ni wewe tu kuwa mwepesi, kurun around na akili yako chap chap, ili kwamba uweze kuwaokoa hao kuku. So kama umetandika ile wire mesh on top of that wire, umetandika ile chicken wire on top of that wire mesh, it's possible kutandika magazeti. Lakini kama ni wire mesh, as wire mesh, kwanza wire mesh yenyewe ile kifaranga kinapenya vichu, kinateremka chini. Wire mesh yenyewe ile hata kwa kuku mkubwa anateguka mguu. Yaani ile wire mesh hata kwa kuku mkubwa anateguka mguu. Nishafanyaga, nishajaribugi. Yaani ukiona mimi nimekuja hapa na kitu, ujue tayari nimeshakifanyia research. Siji kwa kubahatisha hata kidogo. Nimeshafanyia research na nimeona madhara yake, nimeona faida yake, ndo nakuletea wewe. Wire mesh, kuna watu hapa mtakuwa mashahidi, mtacomment hapo chini. Kwa sababu tuna timu kubwa sana ya Kadala. Ingawa watu hawataki kusubscribe sawa, lakini tuna timu kubwa, tuko zaidi ya 10,000 Kadala timu. Ni wengi mno. Yaani mkijua kwa siku napokea simu ngapi, ndio maana wengine simu zenu sipokei. Usifikiri ni wewe peke yako. Ninapokea simu nyingi kwa siku, yani na attend watu wengi. Kama hizo attending za watu zingekuwa zinalipa hela, ningekuwa na hela nyingi sana. Kwa hiyo wengi sana hapa wametandika mesh. Na wale ambao wametandika mesh tupu wataniambia, vipi kuku wako hawapati shida? Vipi baadaye haukuja kubadilisha hiyo structure ukaja kuongeza hiyo chicken wire ambayo ina draft ndogo ndogo ili kuzuia kuku wako wasitumbukie pale chini, wasiumie? Kwa hiyo kama ni magazeti inawezekana kutandika kwenye mesh endapo pale juu umetandika ile chicken wire baada ya wire mesh. Unatandika tu kwa sababu gazeti ile mwisho wa siku si linachakaa. Kwa hiyo siku mbili tatu limechakaa, haina shida. Wewe umeshamaliza kazi, na mara nyingi unatandika mara moja tu, baada ya siku mbili tatu nne unatoa. Mimi naacha mwezi mzima kwa sababu mimi nina shida na lile gazeti. Nataka lile gazeti libadilike liwe mbolea lote, afu nalipeleka kwenye migomba. Napeleka kwenye mazao. Kwa hiyo wewe unaweza ukaweka siku mbili tatu, siku mbili tatu, nne, tano hivi, unatoa yale magazeti tayari kuku wako yuko tayari kurukaruka kila kona ya banda. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo inawezekana tu endapo on top of that floor umeweka chicken wire. Na chicken wire nimetoa angalizo, usiweke ile wire ile ya wire kabisa, ile ya kisu hivi, ile ambayo haijapakwa hata rangi, ile sijui na rangi gani, sijui rangi ya msumari, inashika kutu. Kutu ile ni mbaya. Ile kutu sasa kuku akiathirika na ile kuku na wewe unakuja kula, mimi automatically naamini ile kutu inakuja pia kwangu. Kwa sababu sina kula yule kuku. Kwa hata kama unawalisha wateja, meaning unawapelekea wateja magonjwa. Sijui kama tunaelewana. I love you so much. Nilikuja tu kwa ajili ya hilo. Nafikiri nitakuwa nimekusaidia. Comment hapo chini ambacho unafikiri wewe kinafaa kwako, unaona tufanye sawa.